Unawashauri nini kuhusiana na hivi vinywaji, watu wa Mungu?
Kwanza, licha ya kwa yote yanayofanyika haya kuhakikisha kwamba kinywaji kinakidhi hadhi kwa ajili ya mtumiaji, lakini bado kina madhara mbalimbali. Kuna inasababisha hali nyingine wanakunywa inasababisha vipele na nini na kadhalika. Lakini kuna hyperactivity, wanasema ni mhemko wa ajabu especially kwa watoto. Lakini kingine inaingilia mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Kwa nini kifanyike sasa kwa ujumla yote haya? Lakini unashauriwa zaidi kutumia fresh foods, juisi wanayosaga pale, acha kutumia hivi vinywaji ambavyo vimeprocess kwenye industry.
Tutakosa ajira wasipotumia.
Lakini kingine ni kwamba punguza matumizi ya, ndio maana kuna lebo hapa, kuna vinywaji ambavyo vina high concentration of sugar. Kwa punguza kabisa, utumie vinywaji ambavyo vina sukari kidogo, ndio mnashauriwa.
Amina. Pia tunawashauri sana, ndio tunatengeneza na tutaacha.
Bwana awabariki.
Yaani mwenyewe kama namaliza naenda kwa ajili nitatengeneza ya kama vitu kama hivyo. Kwa hiyo unashauriwa sana utumie vinywaji yani zile juisi za kutengeneza zinaitwa sharubati. Ya ukinywa hivi mara moja moja sana, maji kunywa tu hamna shida. Maji tutaajiriwa sana na Mungu awabariki. Tunawakaribisha sana kwenye idara ya kemia kama mna maswali na vitu vingine. Hivi ni baadhi tu, barikiwe sana.